Mkuu wa wilaya Monduli Festo Kiswaga ameanza kusikiliza kero mbalimbali za wananchi katika wilaya hiyo tangu alipoteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa wilaya hiyo.
Sasa mpaka leo Mheshimiwa mkuu wa wilaya hatuna hizo pesa, na mara kwa mara nimeshirikiana na mheshimiwa diwani kwenda kwa mkuu wa wilaya pale, kwa mkurugenzi, unaambiwa tu pesa zipo njiani, zipo, mpaka leo hatujaona hizo pesa. Hiyo ni kero yangu ya kwanza ambayo kweli imekuwa ni kigumizi.
Swala ya wilaya nzima nadhani iko Mti wangu, iko Monduli Juu, iko matembo hao. Sasa tutafanyaje? Tukawakata mguu mnatushtaki, wakila mahindi hatufikii. Sasa tufanyaje? Angalieni ama tembo, si ndio kero yangu? Sawa.
Akizungumza na wananchi katika nyakati tofauti tofauti, mkuu huyo wa wilaya Festo Kiswaga amesema jukumu lake kubwa ni kusikiliza na kumaliza kero za wananchi kama alivyoagizwa na Mheshimiwa Rais.
Naomba sasa nikae, mniruhusu nikae ili niwasikilize kero kadhaa, alafu tuzitolee maelekezo. Zile ambazo tunamalizana hapa tutamalizana hapa hapa, zile ambazo tunazichukua tutazichukua. Na kwa sababu mmetoka sehemu mbalimbali, basi nitaomba zile kero ambazo zinakuja alau zile za jumla, ili baadaye sasa nitakapokuwa nakuja mti mmoja hapa, nitaka nikutane na watu wa mti mmoja wenyewe tu kabisa. Sawa sawa jamani?
Aidha, katika ziara yake fupi, mkuu wa wilaya ameanza kwa kuzitembelea kata mbili, kata ya Sepeko na baadaye kata ya Meserani, huku akiahidi zoezi hili linatarajiwa kufika hadi ngazi ya kijiji.
Kubwa inatakiwa hiyo hiyo. Na tumeanza kwenye kata, tutakwenda kila kijiji tukutane na wananchi kule ambao ndio hasa wenye serikali yao. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu ametuagiza hivyo kufanya, wala sio ombi. Nasikia mzee? Ni amri kwamba tusikilize kero. Tuko hapa kwa ajili ya hilo.
Katika hatua nyingine, amewataka wakazi wa Monduli kujikita katika shughuli mbalimbali za kiuchumi ili kukuza uchumi wa familia na taifa kwa ujumla ili kutengeneza kizazi bora na chenye tija.
Kwa tunataka vijana mkishafikisha umri fulani mfanye kazi, muongeze uchumi kwenye familia. Kwa hiyo nitatoa orodha. Mwenyekiti, nina imani utashinda tena na wenyeviti wengine hapa. Nitatoa orodha ya kila mmoja atuambie yeye asubuhi akiamka anaenda wapi kabisa. Atuambie akiamka asubuhi kama na mama ameamka, wameamka vizuri, unaenda wapi?
Ridhiwani Kombo, Monduli Online TV.